Ninakukaribisha katikati ya maombi ya siku ya leo ukiwa na mimi mtumishi wa Mungu, mwalimu na mwinjilisti Goodluck Joseph Mhagama. Siku ya leo nimekuletea ujumbe wa neno la Mungu na pia nitakuwa na kipindi cha maombi kwa ajili yako siku hii ya leo. Ungana nami mtumishi wa Mungu ili uweze kubarikiwa kwa kile ambacho nimekiandaa siku hii ya leo. Bwana Yesu na asifiwe sana. Basi tuanze kwa kumshukuru Mungu wetu kabla hatujaanza na kipindi chetu cha siku hii ya leo. Hakika wewe ni mtu wa thamani sana, na Mungu amekuchagua siku hii ya leo ili uweze kupata baraka hizi, ili uweze kuvuka hatua moja kwenda hatua nyingine, ili basi wewe na familia yako muweze kupiga hatua. Mungu amekupa uthamani mkubwa sana kuliko viumbe vyote katika hii dunia. Ndio maana alikuumba katikati ya siku ya pekee sana. Nami nasema kwamba umebarikiwa mno na usiku wako wa leo umebarikiwa sana. Tuko live katikati ya TV yetu hii kwa ndugu mpenzi mtazamaji, nikusalimu tena katika jina la Yesu Kristo Mungu aliye hai. Bwana Yesu na asifiwe sana. Shalom, shalom, mapendo. Basi tunakwenda kumshukuru Mungu wetu kabla hatujaanza mafundisho yetu ya siku ya leo. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakubariki na ninakutukuza kwa sababu ya usiku huu. Ee Bwana, asante kwa sababu ya wote ambao wamewapa neema na kibali siku ya leo, Bwana Yesu, kushiriki ibada hii takatifu. Baba, ninaliinua na kulitukuza jina lako. Asante kwa sababu ya Bwana, kwa muda huu ambapo wengi wao wamepumzika, wengine wamelala, lakini Bwana Yesu mtumishi wako huyu, yeye Bwana ametenga muda huu kwa ajili ya Bwana ya kusikia ujumbe wako, neno la Mungu Bwana, na kisha kuleta ajenda zake za kimaombi kwako. Mungu mtakatifu, naomba uso wako umwelekee Bwana Mungu kijana wako, mama huyu, baba huyu, kijana huyu na binti huyu, e Bwana, tunapokwenda kuanza kipindi chetu, mjalie Mungu neema na mema sawa sawa na mapenzi yako Bwana. Roho Mtakatifu na kualika mahali hapa uweze kutuhudumia sawa sawa na mapenzi yako. Mjalie Mungu mpenzi mtazamaji wa kipindi hiki Bwana maarifa yako ili aweze kuyaelewa na maandiko, katika jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Bwana Yesu na asifiwe sana. Mtumishi wa Mungu, siku ya leo nimekuletea ujumbe wa neno la Mungu kama ilivyo desturi ya kwamba sisi watumishi wa Mungu, Mungu ametupa neema na kibali, ametupa ufunuo, Mungu ametupa maarifa, ametupa kuzijua siri za ufalme wake. Vivyo hivyo basi, kupitia siri ambazo Mungu ametupa, sisi binafsi tunakwenda pia kufungua siri hizi kwa ajili yako. Lakini pia ziko siri ambazo zipo katika ulimwengu wa roho, ulimwengu ule wa giza ambao unafanya vita kupitia mambo mbalimbali, unafanya vita kwa watu wa Mungu, watu wasiokuwa na hatia. Basi Mungu ametupa uweza, ametupa nguvu, ametupa mamlaka ya kutambua siri hizi na kushughulika na ajenda za siri ambazo zinatesa watu wengi, na kushughulika na ajenda za siri ambazo zipo kinyume na mapenzi ya Mungu. Tunashughulika pia na ajenda zote ambazo zipo kinyume na kile ambacho Mungu amekusudia, kwa maana neno la Mungu kwenye kitabu cha Maombolezo linasema kwamba yeye Mungu hapendi kuwatesa wanadamu. Basi nasi mtumishi wa Mungu, ungana nami saa hii napokwenda kukuletea ujumbe wa neno la Mungu, siri hii ambayo Mungu ameiweka, lakini pia siri hii ambayo leo hii itakwenda kukufungua masikio yako, itakwenda kufungua moyo wako, na kisha utakwenda kuelewa jinsi gani mambo yanakwenda na mambo yanavyoenda. Basi mtumishi wa Mungu, nakusihi usichoke, ungana nami tangu mwanzo mpaka mwisho wa kipindi chetu. Bwana Yesu na asifiwe sana. Ujumbe wa neno la Mungu wa siku leo unatoka katika kitabu kile cha Injili ya Luka sura ile ya 22 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Nitakufundisha kitu ambacho wewe mwenyewe utakishangaa, lakini pia nitakufundisha kitu ambacho hakika utakapofunguliwa macho yako kitakuweka huru, kama ambavyo Biblia inasema kwamba nanyi mtaijua kweli na hiyo kweli itawaweka huru kweli kweli. Bwana Yesu na asifiwe. Injili ya Luka sura ile ya 22 na ule mstari wa kwanza mpaka wa 6, Biblia inasema, ikakaribia sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu iitwayo sikukuu ya Pasaka, na wakuu wa makuhani na waandishi walikuwa wakitafuta njia ya kumuua, maana walikuwa wakiogopa watu. Shetani akamwingia Yuda aitwaye Iskariote, naye ni mmoja wa wale thenashara. Akaondoka Akasema na wakuu wa makuhani na majemadari jinsi atakavyoweza kumtia mkononi mwao. Wakafurahi, wakapatana. Rudia hapo, wakapatana naye kumpa fedha. Akakubali, akatafuta nafasi ya kumsaliti kwao pasipokuwa mkutano. Ujumbe wetu wa siku leo unasema kwamba ni vikao vya uharibifu. Vikao vya uharibifu, kwa lugha ya kigeni tunasema meeting of devastation au meeting of destructions. Leo tumejifunza kwa habari ya vikao vya uharibifu. Nisikize kwa makini mtumishi wa Mungu, kisha tutakwenda kuomba Mungu hapo mbeleni. Hakuna uharibifu unaotokea duniani. Hakuna jambo linalotokea tu kivyovyote, hakuna. Kila jambo linalotokea katika dunia hii linakuwa limepangwa. Kila jambo ambalo linatokea unaliona wewe linakuwa limepanga. Vitu havitokei tu. Things do not just happen. Hapana. Wala sikudanganye mtu kwamba ilikuwa bahati mbaya. Hakuna bahati mbaya. Mimi ninachojua ni kwamba bahati ipo, lakini sio bahati mbaya. Kwenye Mhubiri inasema kwamba wakati na bahati huwapata wote. Wakati na bahati huwapata wote. Kwa hiyo hakuna bahati mbaya katika Biblia, lakini bahati mbaya hii ipo kwa sababu ya uharibifu ambao unatokea kwenye maisha. Kwa hiyo hakuna uharibifu unaotokea pasipokuwa na vikao. Vikao huwa vinatangulia, vikao huwa vinatangulia, vikao vinakaliwa na watu fulani, vikao vinakaliwa na watu wasiokuwa na miili, vikao vinakaliwa na watu wenye miili juu ya uharibifu wa jambo fulani. Lakini pia hakuna mema ambayo yanatokea pasipokuwa na kikao. Hakuna jambo ambalo pia linatokea katika dunia pasipokuwa na kikao. Watu wanakaa, watu wenye miili wanakaa kwa ajili ya jambo hili. Lakini pia watu wasiokuwa na miili wanakaa vikao kwa ajili ya uharibifu wa jambo fulani. Kwa mfano, unapoona mtu amepandishwa cheo mahali anapofanya kazi katika idara yake, maana yake kuna kikao kinafanyika, watu wanaitana, wakuu wa idara wanaitana, wanasema huyu bwana sasa ameongeza elimu yake, huyu bwana sasa alipofikia amefanya kazi kwa weledi, hivyo inabidi tumfanyie recategorization, kwamba tunachukua form zake, tunaita O plus form, tunachukua O plus form. Hiyo O plus form inafanywa recommendation, maana yake ni kwamba kuna kitu wanakiandika, wanakubaliana kwa utendaji wake wa kazi, huyu mtu inatakiwa apandishe cheo. Lakini pia vivyo hivyo, ili mtu ashushwe cheo, cheo hakishushwi tu kwa mtu, kuna vikao vinavyokaliwa. Vikao hivi vinavyokaliwa ili huyu mtu ashushwe cheo, anasema amefanya 1, 2, 3. Yamkini kuna watu ambao wanashushwa cheo leo hii kwa uhalali, lakini kuna watu ambao leo hii wanashushwa cheo kwa sababu tu ya ila za watu fulani fulani. Wapo watu, mimi leo natamani niweze nikufundishe kwa habari ya ajenda hii ya kwamba vikao vya uharibifu, nikiwa shughulika na hii ajenda, kisha sasa tuweze kwenda kumwomba Mungu katika jina la Yesu Kristo. Mpendo wangu mtazamaji, nisikilize kwa makini sana. Hakuna uharibifu unaotokea pasipokuwa na vikao. Hakuna ajali inayotokea pasipokuwa na vikao. Kila jambo chini ya jua huwa linapangwa kwanza, ndipo utekelezaji unakwenda kutokea. Wewe huelewi hili wala lile, unakuja kugundua kwamba aha, fulani amefariki. Tunasema kwamba basi Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina lake libarikiwe. Lakini hapana, vikao vinafanyika ili mtu aharibikiwe. Vikao vinafanyika mtu ashushwe cheo. Vikao vinafanyika huyo mtu asifanikiwe. Vikao vinafanyika huyo mtu asimalize ujenzi. Vikao vinafanyika huyo mtu asioe wala asiolewe, asipate mema. Watu wanakaa vikao, wanapanga mpango mkakati kwa ajili ya kuangamiza watu. Watu wanakuwa hawaelewi. Anasema kwamba ni bahati mbaya, anasema kwamba ni bahati mbaya. Sikiliza mtumishi wa Mungu, Mungu anasema kwamba yeye hapendi kuwatesa wanadamu, na yeye huwa ana kawaida ya kufichua siri kwa watumishi wake kabla jambo baya halijatokea. Wewe ambaye unasema tu kwamba ni bahati mbaya imetokea, hakuna bahati mbaya chini ya jua. Kila jambo huwa linapangwa, uharibifu huwa unapangwa, uharibifu unaanzia mahali mpaka unampata mtu, wewe unashtukia tu kwamba umetokea, lakini watu tayari wao furaha yao ni kwamba hawalali Isipokuwa wamefanya mabaya. Katika jina la Yesu Kristo leo tunakwenda kuharibu vikao vya uharibifu vyote ambavyo vinapangwa kwa ajili ya maisha yako, vikao vyote ambavyo vinaandikwa kwa ajili ya maisha yako. Leo ajenda zote inakwenda kuzifuta katika jina la Yesu Kristo. Nisikilize kwa makini mtumishi wa Mungu. Kama nilivyosema kwamba watu wanafanya vikao kwa ajili ya uharibifu wa maisha yako. Mahali niliposoma, nisikilize kwa makini, tunagundua kwamba hata Yesu kuja duniani kikao kilikaliwa katika kitabu cha Isaya sura ya 6 na ule mstari wa 8, Biblia inasema, kisha nikasikia sauti ikisema, je, tumtume nani atakayekwenda duniani kwa ajili yetu? Maana yake ni kikao kimekaliwa. Hata wakati Mungu anaumba mwanadamu alifanya kikao, akasema sasa na tumfanye mtu kwa namna gani? Kwa mfano wetu. Akafanyaje? Akatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kinachotambaa juu ya nchi. Mungu tunaona alifanya kikao kabla ya mambo yote, akasema sasa na tumtume, akatumwa mtu. Kwa hiyo unapoona kuna jambo limetokea, Mungu mwenyewe anafanya kikao. Bwana Yesu na asifiwe sana. Nisikilize kwa makini mtumishi wa Mungu. Hapa tunaona kwamba ikawa sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu inayoitwa Pasaka, wakuu wa makuhani na waandishi walikuwa wakitafuta njia ya kumuua, maana walikuwa wanaogopa watu. Sasa shetani akamwingia Yuda aitwaye Iskariote, ni mmoja wa wale thenashara, akaondoka akaenda akasema na wakuu wa makuhani na majemedari. Akaondoka akasema na wakuu wa makuhani na majemedari. Nini maana yake? Ni kwamba alifanya kikao cha uharibifu juu ya kumwangamiza Yesu, kwa sababu wanafunzi wa Yesu na Yesu mwenyewe, yani wote wanazungumza lugha moja, wakitembea wote wanatembea sawa. Ni ngumu sana kujua huyu ni Petro, huyu ni Yohana na huyu ni Yesu, maana wote wao lilikuwa ni moja. Sasa wanampataje huyu mtu? Wakaamua kufanya kikao cha uharibifu kwa ajili ya kumteka Yesu, kwa ajili ya kumuua Yesu. Angalia, kikao cha uharibifu kinampeleka Yesu kwenye msalaba. Kikao cha uharibifu kinampeleka Yesu kwenye hatia, kwenye mahakama, ingali yeye hana hatia. Ndivyo ambavyo watumishi wa Mungu wengi, watoto wa Mungu wengi, watu wengi, vijana wengi, ndoa nyingi leo wanapelekwa watu kwenye vikao vya uharibifu kwa ajili ya ajira yako, kwa ajili ya kazi yako. Vikao vya uharibifu vinakaa kwa ajili ya kukuangamiza, kwa ajili ya kukupoteza. Kwa jina la Yesu Kristo leo nasema kwamba ninakwenda kufuta na kuangamiza na kusambaratisha kila vikao vya uharibifu ambavyo shetani anavikaa na mawakala wake, mashetani wote, wachawi wote, majini wote, mapepo wote wanakaa vikao kwa ajili yako. Leo nakwenda kufuta ajenda zao, ninaandika ajenda mpya za Bwana wetu Yesu Kristo kwa ajili ya maisha yako. Sema amen. Nisikilize kwa makini mtumishi wa Mungu. Unamwona Yuda Iskariote. Yuda Iskariote maanake ni kwamba anatufundisha kwamba wanafunzi wa Yesu na Yesu mwenyewe wote walikuwa wao wanafanana kutembea kwao, walikuwa wanafanana wao kula kwao, wanafanana na hata kuongea. Bwana Yesu asifiwe. Kila kitu wanafanana. Wale wa Mafarisayo, wakuu wa sheria na majemadari wa vita walishindwa namna gani wanaweza wakampata Yesu, ila waliamua kufanya kikao. Sio kila kikao unachoitwa mtumishi wa Mungu, sio kila kikao unachoitwa ni cha kushangilia. Vikao vingine vimewekwa kwa ajili ya uangamivu wako mwenyewe. Angalia, Yuda Iskariote akaitwa kufanya kikao cha uharibifu. Akafanya kikao cha uharibifu kwa ajili ya kumwangamiza Yesu Kristo. Maana ni nani aliyejua ratiba ya Yesu Kristo kwamba jioni atakuwa kwenye bustani ya Gethsemane? Zaidi ya hiyo anayemjua sana. Kumbe basi maadui zetu wengi ni watu ambao wanatujua, wanatufahamu vizuri. Wanapoenda kufanya uharibifu wa maisha yetu, wanaenda kwa waganga wa kienyeji, wanaenda kwa waganga wa kienyeji kutesa familia yako, kutesa.
Ndoa yako, kutesa ajira yako, kutesa kila jambo, sio watu wengine, bali ni watu ambao tunawajua sana, watu ambao ni marafiki zetu, ni watu ambao tunafahamiana vizuri, ni watu ambao wengine yamkini ni wapendwa wenzetu, wanaingiwa na wivu, wanaingiwa na tamaa. Kwa sababu gani? Wao hawajapata na sisi yamkini tumepata. Hiyo basi wanaweza kufanya vikao vya uharibifu kwa ajili ya maisha yetu. Kama Bwana aishivyo, yeye ajibuye kwa moto ndiye Mungu wetu. Ninakwenda kusambaratisha vikao vyote vya uharibifu ambavyo shetani na mawakala wake wote wa kuzimu wanavifanya kwa ajili ya maisha yako. Wewe na familia yako utakuwa salama katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Nisikilize mtumishi wa Mungu. Unamwona Yuda Iskarioti akafanya kikao kwa ajili ya uangamivu wa maisha yake Yesu Kristo. Hakuwa na hatia, na kweli wote hawakujua wapi Yesu anapatikana isipokuwa kwenye bustani ya Getsemani. Ikabidi amtafute mtu wa karibu sana, yule mtu ambaye yupo karibu na Yesu, maana akasema kwamba sisi hatumjui, lakini nikifika pale nitampiga busu. Yule ambaye nitampiga busu ndiyo Yesu Kristo. Maana ni kwamba Yuda alikwenda kutoa ishara kwa ajili ya wale watu. Yuda alikwenda kutoa ishara kwa ajili ya kwamba nitakayembusu ni Yesu Kristo. Kumbe mara nyingi maadui zetu ni watu wanaotufahamu, ni watu wanaotujua, ni watu ambao wanatutazama, wanatuelewa vizuri sana kuingia kwetu na kutoka kwetu. Daudi alisema kwamba kwa maana aliyenipiga si adui yangu, wala aliyenitukana si adui yangu, bali ni wewe ndugu yangu ambaye tumejuana sana, tumekaa nyumbani mwa Bwana pamoja, tumetumikia sana Bwana pamoja, lakini tazama umenitenda haya. Maadui zetu wote siku zote si watu ambao hatuwajui, bali ni watu ambao tunafahamiana vizuri, ni watu ambao wanatufahamu, wanajua mienendo yetu, wanajua familia zetu. Hao ndio ambao wanatoka wanatumiwa na mawakala na maajenti wa kuzimu na waganga wa kienyeji, wanafanya vikao kwa ajili ya familia zetu, wanatuumiza hawa, wameangamiza ndoa zetu, familia zetu, biashara zetu zinayumba kwa ajili yao. Mimi nasema kwamba katika jina la Yesu Kristo, mahali popote ambapo ndani ya wiki hii, ndani ya wiki hii ya Bwana, ndani ya wiki hii ya Bwana, mahali popote ambapo jina la mtu yote limewekwa kwenye kikao cha uharibifu, mimi leo ninafuta ajenda zao katika jina la Yesu Kristo. Hiyo basi, watu wanashushwa vyeo kwa sababu ya vikao ambavyo watu wamevikaa. Sikiliza, unapozungumza neno kanisa, kanisa limetokana na neno la Kigiriki eklesia. Eklesia maana yake ni kikao na Bwana. Kama ambavyo wachawi wanafanya vikao vyao usiku, mimi na wewe mtazamaji siku ya leo tunafanya kikao chetu na Bwana, tunapitisha ajenda zetu na Bwana kwa ajili ya familia yako, kwa ajili ya ndoa yako, kwa ajili ya ajira yako, kwa ajili ya mahusiano yako. Leo niko hapa kwa ajili ya kufanya kikao na Bwana, na ninakwenda kuangusha vikao vyote vya sirini, vikao vya uharibifu ambavyo shetani amevipanga kwa ajili ya maisha yako. Wewe na nyumba yako mtakuwa salama katika jina la Yesu Kristo. Ushuhuda, mtu mmoja akasema kwamba, ninyi msichojua wa Kristo ni kwamba sisi wenzenu sio kama nyie wa Kristo. Huyu bwana kabla ya kuokoka alikuwa ni mshirikina, alikuwa ni mchawi. Akasema hivi, watu wengi hawajui ni kwamba sisi wachawi kila siku inayoenda kwa Mungu, siku zote ndani ya mwaka lazima tukutane. Nikasema why? Akasema kwa sababu lazima tujadili, na tulioyajadili leo lazima tuyafanyie kazi usiku huo au mchana au jioni. Tunapokutana usiku, lazima kila mmoja alete mapendekezo yake kwamba yule bwana amenunua gari. Baada ya kununua gari sasa analinga sana, tufanyeje? Wanapanga njama, wanapanga ubaya. Ndio vikao vya uharibifu ambavyo mimi nasema kwamba, maana Biblia inasema kwamba kuna watu hawalali isipokuwa wametenda mabaya. Sio maana tunasema kwamba ni muhimu sana kabla ya kulala, hebu muombe Mungu, jikabidhi mikononi mwa Mungu.
Fanya ibada, shiriki kipindi cha maombi, shiriki ili kwamba hata kama kuna mtu ana ajenda ya siri kwenye maisha yako, ana ajenda ya siri, anapeleka mahali fulani, wewe unalala mjaruo, jina lako liko Ukerewe mbali huko, watu wanajadili huko, wanakujadili huko, wanapanga njama juu ya maisha yako. Sikiliza, akasema kwamba kila siku sisi lazima tukutane tufanye vikao. Nikasema kumbe ndivyo ilivyokuwa. Sasa kanisa la Mungu, wewe unayemjua Mungu, ni kwamba kila siku iendayo kwa Mungu lazima uhakikishe unafanya kikao na Mungu wako, kama ambavyo wao kwenye ulimwengu wao wa giza wanafanya vikao vya uharibifu kwa ajili ya watu, wewe pia fanya vikao kwa ajili ya Mungu wako ili kujenga ndoa yako, kujenga familia yako, kujenga mahusiano yako na kuinua kazi yako, upandishwe cheo zaidi na zaidi. Bwana Yesu na asifiwe sana. Ile basi wanajadili na wanaangalia tumekwama wapi, wapi tumefaulu, wao ni furaha yao. Bwana Yesu na asifiwe sana. Nilisema kwamba mara zote Biblia ilisema hivi, watu walio katikati ya giza wana maarifa kwenye giza lao kuliko watumishi wa Mungu kwenye Mungu wao. Ndio maana nikasema kwamba mchawi anapotoa kafara, anapotoa sadaka, anamtoa mtoto anayemuuma, lakini Wakristo wanatoa sadaka fedha inayozidi. Ndio tofauti hapo. Ndio maana wao na wao pia jamani wana viwango kwenye utendaji wao wa kazi. Sasa basi wao pia watu wanapolala haombi wala hafungi, hashiriki ibada za maombi, yupo tu. Huyu mtu yeye muda wote anajadiliwa kwenye mambo yake, anajadiliwa kwenye familia yake, kwenye vikao vya uharibifu. Siku inayofuata unakuta ajali imetokea. Hakuna ajali inayotokea, hakuna baya ambalo linatokea tu, hakuna jambo la bahati mbaya. Mambo yote huwa yanapangwa katika ulimwengu wa roho, mambo yote huwa yanaandaliwa. Wewe unachokuja kuona, unakuja kuona matokeo ya minutes za kikao ambacho watu wamekifanya kwenye maisha yako. Kuna watu walikaa kikao juu ya mtumishi wa Mungu wakasema, sisi hatuli wala hatunywi mpaka tumuue mtumishi wa Mungu Paulo. Mtumishi wa Mungu hatuli wala hatunywi. Kwa hiyo wao hawaogopi juu ya level yako ulionayo, wanafanya kikao. Sasa kufanya kikao ni jukumu lako, ni jukumu lao, lakini kukishinda kikao chao inategemea sana neema ya Mungu iliyopo ndani yako katika kushinda vikao vya uharibifu ambavyo vimewekwa kwenye maisha yako. Nataka tujifunze kikao kimoja cha uharibifu, alafu nije kusema jambo la siri sana. Kuna kikao kimoja cha uharibifu kilifanyika mahali fulani katika Biblia. Tumsome huyu mtumishi wa Mungu. Kitabu cha Danieli sura ile ya 6 mstari wa kwanza mpaka ule wa 9. Biblia inasemaje? Biblia inasema kwamba ilimpendeza Dario kumweka juu ya ufalme maliwali 120 wawe juu ya ufalme wote, na juu yao akaweka wakubwa watatu na Danieli mmoja wao, ili maliwali hawa wote watoe hesabu, mfalme asipate hasara. Basi Danieli alipata sifa kuliko mabwana na maliwali, kwa kuwa roho bora ilikuwa ndani yake, naye mfalme akaazimu kumweka juu ya ufalme wote. Mfalme akaazimu, maana yake alifanya maamuzi katika kikao, akaazimu, akaamua katika kikao cha mema, akamweka Danieli juu ya ufalme wote. Basi mawaziri na maamiri wakatafuta sana sababu ya kumshtaki Danieli kwa habari za mambo ya ufalme, lakini hawakuweza kuona sababu wala kosa, kwa maana alikuwa mwaminifu. Kama ambavyo wewe leo uko mwaminifu kabisa kwenye kila jambo, lakini watu haiwafanyi kushindwa kufanya kikao cha uangamivu wa maisha yako. Watu haiwazuii, watafanya kikao, watafanya juhudi siku zote za maisha yako mpaka wafanikiwe, mpaka wafanikiwe. Biblia inasema tena, ndipo wale watu wakasema, hatutapata sababu ya kumshtaki Danieli huyo tusipoipata katika mambo ya sheria ya Mungu wake. Biblia inasema ndipo watu wale wakasema, maana yake watu hawa walifanya kikao Uharibifu. Basi wale mawaziri na maamiri wakakusanyika pamoja mbele ya mfalme, wakamwambia hivi: Mfalme Dario, uishi milele. Mawaziri wote wa mfalme na manaibu na maamiri na madiwani na maliwali wamefanya shauri pamoja ili kuweka amri. Kumbuka, wamefanya shauri pamoja, yani wamefanya kikao wakakubaliana pamoja ya kwamba mtu yeyote atakayeomba dua kwa Mungu awaye yote au kwa mtu yeyote katika muda wa siku 30 ila kwako mfalme, atatupwa katika tundu la simba. Sasa mfalme, piga marufuku sahihi maandiko haya yasibadilike, kama ilivyo sheria ya Wamedi na Waajemi isiyoweza kubadilika. Basi mfalme Dario akayatia sahihi maandiko yale na ile marufuku. Pendwa wangu mtazamaji, nisikilize. Yamkini habari hizi sio ngeni kwako, lakini kuna jambo la kujifunza hapa. Danieli alikuwa ni mmoja wa wabunge. Unapoona mtu ni waziri, basi amepitia katika ubunge na alikuwa ni waziri katika serikali ya Babeli. Na wenzake walimwonea wivu. Mfalme alimpandisha juu sana, akawa waziri. Sasa kutokana na uchapakazi wake wa kazi, wakajua kwamba huyu Danieli kwa kadiri muda unavyozidi kwenda, itafika wakati ambao mfalme atamweka juu zaidi, huenda akamisi hata mfalme huyu jamaa. Basi wale wengine, viongozi wengine wakapata wivu, wakapata wivu kama ambavyo wewe leo unafanya vizuri kwenye huduma yako, unafanya vizuri kwenye mambo yako, mambo yako ni bora sana, bidhaa zako unatoa bora sana, kwenye biashara yako ya chakula ni bora sana kuwazidi wengine. Watu wanatafuta sababu tu kwamba kwa nini yeye awe juu zaidi yetu sisi. Ndicho ambacho kilimkuta mtumishi wa Mungu Danieli. Watu walikaa kikao kwa ajili yake, wakafanya shauri, wakamtafuta mfalme, wakamwambia mfalme uishi milele. Wakampamba, watu wanasema hivyo, wakampamba. Baada ya kumsifia, wakasema kwamba kumbuka, kikao hiki kimefanyika cha siri, kikao cha uharibifu, ili ya kwamba Danieli aangamizwe. Kikao hichi kinafanyika, Danieli hayupo, mtumishi wa Mungu. Danieli amekwenda mbali sana, Danieli hayupo, lakini watu wamefanya njama. Danieli hajui hili wala lile, watu wamefanya njama. Ndivyo ambavyo wewe leo unasema mimi sina hatia, na mimi na mambo yangu, niko na business zangu, lakini watu waangalie hayo, watu waangalie hayo. Wao wanaangalia tu kwamba aha, huyu bwana hapa anapiga hatua, anajiona yuko busy sana, anajiona anafanya sana kazi. Sasa wakafanya kikao cha uharibifu. Danieli, kikao kile kikampeleka Danieli kwenye tundu la simba, maana mfalme akatia sahihi yale maandiko ya kwamba wote wanapaswa kumwabudu mfalme. Danieli ilikuwa ni kinyume cha sheria yake na sheria ya Mungu, ni kinyume kabisa. Yeye ni mtumishi wa Mungu ambaye hataki lawama, ambaye anampenda Mungu kweli kweli, kama ambavyo ulivyo wewe. Unampenda Mungu kweli kweli, unasaidia watu kweli kweli, lakini kuna watu raha yao ni kuona mabaya, raha yao ni kuona wengine wakiteseka, raha yao ni kuona wengine magonjwa yakiwaumiza, raha yao ni kuona wengine wakilala njaa. Wapo watu wa namna hiyo, hawapendi unavyosaidia wengine, hawapendi ambao wanafanya kazi bila kupokea rushwa, hawapendi, wanafanya njama ili wakuangamize, ili wakuondoe. Vikao vya uharibifu, kikao cha uharibifu kilimpeleka Danieli katika tundu la simba. Danieli akapelekwa kwenye tundu la simba. Danieli akapelekwa kwenye tundu la simba, kwa maana sheria ilishaandikwa. Lakini mfalme akasema kwamba sikutambua ili ya kwamba alikuwa ameandaliwa mtumishi wa Mungu Danieli. Jambo hili sikujua kwamba Danieli ndiye ambaye alikuwa ameandaliwa kwa ajili ya uangamivu wa maisha yake. Kumbe hiki kikao ni kwa ajili ya uangamivu wa Danieli. Mfalme aligazamika moyo wake, lakini kwa kuwa alikwisha kuandika sheria ile ikapitishwa. Danieli akatupwa katika tundu la simba. Lakini cha ajabu, kwa kuwa mkono wa Bwana ulikuwa ndani yake, kwa kuwa nguvu ya Bwana ilikuwa ndani yake, kwa kuwa neema ya Bwana na upendeleo wa Bwana, ulinzi wa Bwana ulikuwa Ndani yake. Ndivyo ambavyo siku ya leo mimi ambavyo nitakwenda kukuombea neema ya Bwana iwe juu yako, ili ya kwamba wote ambao watashika maisha yako, wanashika ndoa yako, wanashika cheo chako, wanashika elimu yako na kuingiza kwenye tundu la simba, basi Bwana anakwenda kufunga vinywa vya simba, wewe utakuwa salama katika jina la Yesu Kristo. Danieli akapelekwa katika tundu la simba, Mungu akayafunga makango ya Danieli. Kikao kikampeleka katika tundu la simba, uhai wake ukawa hatarini kwa sababu ya kikao cha uharibifu. Watu wengi leo wapo kwenye matundu ya simba kwa sababu ya matokeo ya vikao vya uharibifu. Maisha yao hayaendelei, wala hatua zao hazipigwi, wako pale pale, wala hawana kukua wala kuongezeka kwa sababu tu ya vikao vya uharibifu ambavyo vimefanyika na tayari matokeo yameshaonekana. Mimi nataka nikuhakikishie kwamba usiku wa leo inakwenda kubadilisha historia ya maisha yako. Mwamini Mungu, mwamini Mungu, mwamini Mungu. Ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Danieli, Mungu akashusha neema kwenye maisha yake. Katikati ya tundu la simba Mungu yupo, katikati ya umaskini Mungu yupo, katikati ya kuonewa Mungu yupo, katikati ya hiyo jaribu Mungu yupo. Haijalishi vikao hivyo vilikaliwa ukuwepo, walishakaa miaka mingi iliyopita, wenda walikaa vikao wakati ambao wewe bado hujamjua Mungu, wenda walikaa vikao wakati ambao ulikuwa na historia mbaya ya maisha yako. Mimi nataka niseme kwamba ya kale yamepita, tazama umekuwa kiumbe kipya. Leo Bwana anakwenda kuahirisha kila jambo ambalo adui alikuonea kupitia vikao vya uharibifu kwenye maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Leo utakuwa salama wewe pamoja na familia yako. Sasa nisikize nikwambie. Baada ya hapo mfalme akatoka akaenda kwenye tundu la simba, akasema huyu Danieli huyu, ngoja nijaribu kuita. Akasema, Danieli mtumishi wa Mungu. Danieli akasema, mfalme uishi milele. Pamoja na yote Danieli alikuwa ni mnyenyekevu bado. Sikiliza. Tazama, akasema kwamba mfalme, mimi sikuwa na hatia, mimi nilikaa nikifanya kazi yangu, wewe wajua, sikuwa na lawama yoyote. Lakini tazama, wapo watu ambao walifanya kikao cha uharibifu kwa ajili ya maisha yangu, nami nimetumwa leo kwenye tundu la simba, wala sikuwa na hatia, lakini mkono wa Bwana ulikuwa pamoja nami, nami nimekuwa salama. Ndipo ambapo mfalme Dario akasema kwamba mfalme, ninakuomba Danieli, toka nje, toka nje, na wote ambao wamehusika, wote ambao wamehusika wanatakiwa hapa kwenye kikao chetu leo, na wao waingie kwenye ajenda hiyo ambayo wewe uliingizwa kama matokeo ya kikao cha uharibifu, na wao wanatakiwa. Mimi nasema kwamba usiku wa manane wanatakiwa wote ambao wamefanya kikao cha uharibifu kwa ajili ya maisha yako. Mtumishi wa Mungu hapa, ninawataka wote, wanatakiwa wote, wanatakiwa ambao wamechelewesha ndoa yako, wanatakiwa wote ambao wamechelewesha huduma yako, wote ambao wameangusha jina yako, wanatakiwa hapa, wanatakiwa hapa. Ninawataka jioni ya leo, nawataka usiku wa leo, ili na wao waingie huo, tuone ya kwamba wanao uwezo wa kutoka katika jina la Yesu. Wakubali, wakubali. Lazima tuwapelekee wokovu wa haraka. Wokovu unaitwa wokovu express. La sivyo wanatakiwa hapa walete hizo minutes ambazo waliandika kwa ajili ya watumishi wa Mungu, waliandika kwa ajili ya watumishi wa Mungu. Wanatakiwa. Ndivyo ambavyo wakaitwa wale wote mawaziri na maliwali wote, wakaitwa wote, wakaitwa wote, wakasema mnatakiwa na mfalme wote mkaingie nanyi tuone kwamba hamkuwa na hatia, hamkuwa na hatia, na kikao chenu kilikuwa cha uhalali, mnahitajika wote na mfalme. Wengine wapo ambao wakasema nikaage nyumbani, nimeacha watoto, akasema no, wanatakiwa. Na mimi nasema kwamba Yesu anawataka watesi wa maisha yako, Yesu anawataka watesi wote ambao wamehangaisha maisha yako, Yesu anawataka watesi wote, watesi wote, watesi wote ambao wamesumbua ndoa yako kwa muda mrefu sana, hauzai, hauongezeki, hupandishi cheo, uko pale pale, Figisu, hakuna hatua kwako, kila siku ni mtu yule yule, huongezeki katika jina la Yesu Kristo. Vikao ambavyo vilikaliwa kwenye maisha yako nitakuombea leo na Mungu wangu atakuweka huru katika jina la Yesu Kristo. Aliyelengwa ni Danieli kwenye kikao cha uharibifu. Vikao vinafanyika, yamkini muda huu kuna kikao kinafanyika mahali fulani kwa ajili ya maisha yako, lakini kutoe hofu, mtumishi wa Mungu, usihofu wala usiogope, maana wale wote ambao walifanya kikao cha uharibifu, wote ambao walifanya kikao cha uharibifu, hakuna hata mtu mmoja aliyejaribu kufanya kikao cha uharibifu kwa ajili ya mtumishi wa Mungu na akabaki salama. Wote walipasuka vipande vipande. Sikiliza nikwambie, wewe unamfahamu huyu nyota ya asubuhi anaitwa Lucifer. Alifanya kikao cha uharibifu, alifanya kikao na ajenda za uharibifu ili ampindue Mungu Jehova kule mbinguni. Aliwashawishi theluthi ya malaika kule juu mbinguni, alifanya kikao cha uharibifu, lakini mwisho wake yeye alitoka juu akashushwa mpaka chini, na amepewa jina la aibu sana, anaitwa joka kwenye kile kitabu cha Ufunuo. Nami nasema kwamba mwisho wao wote unafanana, wote ambao wafanya vikao vya uharibifu kwa ajili ya maisha yako, mwisho wake na yeye unafanana kama yule ambaye alifanya kikao kule mbinguni kwa ajili ya uharibifu wa kumpindua Jehova Mungu Baba, na akashushwa chini mpaka pande za mwisho kabisa, minus za dunia hii. Kwa Danieli ndipo historia duniani kote, historia ya baraza la mawaziri iligeuka kwa mara ya kwanza, kwamba baraza la kwanza la mawaziri ambalo liliisha kwa kuliwa na simba kwa siku moja ni baraza lile ambalo Danieli alilikomesha, na historia imeandikwa na kumbukumbu zimehifadhiwa. Mimi nataka sasa tuende moja kwa moja tukapindue kila vikao vya uharibifu katika jina la Yesu Kristo. Sikiliza, kuna mtumishi wa Mungu anaitwa Daudi. Nilisema pale mwanzo kwamba vikao vya uharibifu vinakaliwa na watu ambao wanatufahamu sana, watu wanaokuelewa kuingia kwako na kutoka kwako, watu wanaojua familia yako vizuri, watu wanaokuelewa vizuri sana. Kuna mtu mmoja anaitwa Daudi. Daudi ni bwana wa vita tangu ujana wake. Daudi ni bwana wa vita tangu enzi za ujana wake. Huyu jamaa alipiga simba, akaua simba, akaua dubu. Jamaa yule ambaye aliua wanajeshi 450 kama fidia ya mahali ili ampate binti Sauli. Wewe leo kupigana majeshi moja tu unashindwa katika ulimwengu wa pepo wabaya. Yeye Daudi, hakuna mtu aliyemsogelea Daudi ila mwanaye wa pekee aitwaye Absalomu. Absalomu alitoka, alienda kufanya kikao cha uharibifu ili amwangamize baba yake, ili ampindue baba yake aweze kuwa mfalme. Absalomu alifanya kikao chake cha uharibifu na watu wa karibu sana wa Daudi. Mtu wa kwanza anaitwa Ahithofeli. Ahithofeli ni mtumishi wa Mungu mmoja ambaye alitokea kwenye mji mmoja unaitwa Gihoni. Gihoni ni mji ambao walitokea watu wenye akili sana. Yaani akikushauri Ahithofeli, wazo la Ahithofeli akikushauri kwenye kikao lazima utoboe. Absalomu alipoamua kumwangusha mtumishi wa Mungu Daudi, alimfuata yule yule mshauri mwenye akili sana aitwaye Ahithofeli. Mimi nasema kwamba kwenye wakati wa Bwana, kwenye saa ya Bwana, hata kama upate mshauri, hata kama adui yako apate mshauri ambaye ana nguvu nyingi, ana fedha sana, kama ni saa ya Bwana, mimi nasema kwamba shauri hilo litakuwa ni batili katika jina la Yesu Kristo. Kikao kilifanyika, lakini Daudi hakuangushwa, Daudi hakutetereka, Daudi alisimama imara. Shauri lile lile ambalo Ahithofeli na Absalomu walilifanya kwa ajili ya uangamivu wa Daudi likamwangamiza yeye mwenyewe Absalomu. Mimi nasema kwamba kila kikao cha uharibifu, kikao cha ubaya ambacho kifanyika kwa ajili ya maisha yako, kitawaangamiza wenyewe hao waliokaa wao na familia zao katika jina la Yesu Kristo. Kuna kikao cha uharibifu kilifanyika pia kwa ajili ya Yusufu. Watu kwa ajili ya wivu tu, kwa ajili ya wivu tu, watu wanafanya vikao vya uharibifu kwa ajili ya maisha ya watu. Mtumishi wa Mungu, nitakwenda kukuombea, nitakwenda kukuombea usiku wa leo, kwa sababu hakuna uharibifu Tokea bila kuwa na vikao. Hakuna uharibifu. Kuna watu ambao tayari wanaishi kwenye huo uharibifu, ambao watu walifanya vikao na wachawi na waganga wa kienyeji na watu wa kazini kwako, ukashushwa cheo, ukabadilishiwa kitengo. Kuna watu ambao leo hii mna sifa, mmeomba kwenda kuongeza elimu, mweze kwenye mpango wa kwenda kusoma ili mfanyie recategorization, lakini cha ajabu unakuta mkuu wa idara yako anakuzungusha, anasema wakati wako ni bado. Jua ya kwamba mtumishi wa Mungu, hiyo ni vita inayoinuka juu yako katika eneo lako la kazi unalofanyia. Lakini pia kuna watu ambao tayari masomo yako hayaeleweki. Kuna wanafunzi ambao wakufunzi wenu wanawatesa kila siku ishapo leo, na wanatamkia kwamba mtafeli. Yamkini huenda kuna jambo jema tu unalifanya, lakini kwa kuwa wao wana wivu fulani, wanafanya vikao vya uharibifu, wanawaangusha, wanawapoteza kabisa katikati ya huu ulimwengu. Mimi nataka nikuombee kwa Mungu wangu usiku wa leo, na Mungu atakwenda kukuweka huru, utakuwa salama kabisa, na kila minutes ambazo zimepitishwa Mungu anakwenda kuzibadilisha, na tunaandika minutes mpya usiku wa leo. Lakini pia wapo ambao tayari vikao vimekwisha kuharibu maisha yao. Mimi nasema kwamba kwa Mungu wangu yote yanawezekana. Mimi ni mtumishi wa Mungu, ninachoamini kwamba nikisema imekuwa katika jina la Yesu Kristo. Nami nimekwenda kusema siri hii ambayo wengi wanaangamizwa nayo pasipo kujua. Wanajua mambo yanatokea tu kwa bahati mbaya. Pati kusema ya kwamba hakuna jambo ambalo linatokea kwa bahati mbaya, yote yanapangwa. Siku ya meli kuzama, siku ya ndege kuanguka, siku ya basi kupinduka, siku ya kuharibikiwa kwa mimba, siku ya ndoa kuvunjika, vyote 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 hivyo ni vikao vya uharibifu vikaandaliwa. Baada ya kuandaliwa, ikafanyika ramani ya ubaya. Ramani ya ubaya ilipofanyika, ikatokea siku ya uovu, jambo hilo likatokea. Niseme kwamba itakuja kusema kwa nyakati nyingine kwa habari ya ramani hiyo ya ubaya ambayo imetokana na siku ambayo vikao vya uharibifu vimekaliwa. Vikao vya uharibifu vinapelekea kwenye ramani ya ubaya. Ramani ya ubaya ikapelekea siku ya uovu. Leo hii wewe unateseka. Funika macho yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa sababu ya neema hii na neno hili ambalo Mungu umenipa mtumishi wako usiku huu wa leo. Wewe Mungu ulisema kwamba imetupasa kukuomba wewe siku zote za maisha yetu, na hatuachi kumpinga shetani kwa kuwa tunazijua ila zake. Bwana Yesu, asante kwa ajili ya neno hili la majira na nyakati ambalo Roho wako umenifunulia mtumishi wako, nami nimelisema sasa. Bwana Yesu, mtazame Bwana mtumishi wako ambaye anasikiliza na mwingine anafuatilia kipindi hiki kwenye TV yake mahali popote alipokuwa, mwingine akiwa safarini kwenye basi, mwingine akiwa nyumbani, mwingine akiwa anasikiliza, mwingine akiwa kitandani amelala. Yesu Kristo, ninaomba neema yako ishuke, neema yako ishuke, neema yako ishuke ndani yake. Sante e Bwana kwa sababu umesikia. Mpendwa wangu mtazamaji, natamani sana ukapate kunifuatisha sala hii ili ya kwamba tujiungamanishe na Mungu wetu, ili basi Baba Mungu tunapokwenda kuanza maombi haya ya kuvunja na kuharibu na kusambaratisha milisi zote ambazo zimetokana na vikao vya uharibifu, basi Mungu wetu akapate kutenda, maana yeye ajibuye kwa moto ndiye Mungu wetu. Sema, e Bwana Yesu, ninakuja kwako usiku wa leo. Mimi ni mwenye dhambi. Kuna nyakati ambazo nimekukosea Mungu, nimepoteza ushirika wangu na wewe Mungu, nimejitenga na uso wako, nami Mungu nimestahili adhabu. Nami Jehova, siku hii ya leo, usiku huu, nataka kurudi kwako kwa moyo wangu wa kupenda, nasogea kwako, natamani Yesu nijenge ushirika na wewe. Ewe Roho, nisogee madhabahuni pako, niweze kuketi.
Kama ambavyo neno lako lilisema, upo mlangoni unabisha, na yeyote atakayefungua na kukupokea, sema tena, na kukupokea, utakaa kwake, utaketi kwake na utakula kwake. Bwana Yesu, nami usiku wa leo ninakukaribisha kwangu, ukae nami, uketi nami, kwa maana maisha haya yamenichosha, yamenichosha. Ziko nyakati ambazo sielewi ni wapi ninakwenda, kwa maana mwanzo wangu ulikuwa ni mkubwa sana, lakini ninakoelekea napoteza ramani, sioni tumaini tena kwenye ndoa yangu, kwenye familia yangu, kwenye maisha yangu, kwenye elimu yangu. Yamkini kuna mashtaka yakanipeleka kwenye vikao vya uharibifu mpaka siku ya leo. Mimi hapa mtoto wako nimeonewa kutokana na makubaliano ya shetani kwenye vikao vyao vya uharibifu. Tazama, ndoa yangu haina amani, ajira yangu haina mwelekeo, sipandishi cheo kazini, watu wananichukia, sioni faida kwenye biashara, sioni tumaini, kila siku afadhali ya jana. Yesu Kristo, nakukaribisha kwangu ili ninapokwenda kuomba, neema yako ishuke ndani yangu, ishuke ndani yangu. Sema, ee Yesu nisaidie. Funika macho yako sasa nikuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa ajili ya saa ya upatanisho wa mtoto wako huyu ambaye Bwana Yesu wewe kwa kupenda, kwa kuonewa, e Bwana, jina lake lilipelekwa siku nyingi sana, wewe kwa kuelewa au kwa kutokuelewa, likapelekwa kwenye vikao vya uharibifu. Jina lake Bwana likapelekwa kwenye vikao vya uharibifu juu ya mambo yake anayoyafanya. Yamkini ameonewa wivu, yamkini ameonewa wivu, yamkini watu wanamtazama vibaya vile ambavyo yeye anasaidia watu, vile ambavyo anapiga hatua. Yesu Kristo, Yesu Kristo, naomba neema yako, naomba neema yako, naomba neema yako, naomba neema yako inakwenda kusambaratisha, inavunja hiyo vikao vyao ambavyo Bwana usiku wa leo wengine wanajadiliwa juu ya kuharibikiwa kwao, juu ya kupoteza kwao, juu ya hasara zao. Yesu Kristo, Yesu Kristo, inaharibu hizo mamlaka na hizo falme katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo inaharibu hizo minutes ambazo zimekubaliwa kwenye vikao vya uharibifu kwa ajili ya watoto wako katika jina la Yesu Kristo. Ninasambaratisha uharibifu, naangusha hizo ajali, naangusha hayo mabaya yote ambayo yamenenewa na kutazamiwa kwa ajili ya watu. Mara tazama Mungu, tunajua kwamba Biblia kwenye kitabu chako cha Zaburi inasema kwamba wapo ambao hawalali isipokuwa wametenda mabaya. Bwana Yesu, e Bwana, kuna watu ambao Bwana Yesu hawalali, e Bwana, kwa maana wanatazamia ubaya juu ya watu ambao hawana hatia. Na ninaomba neema yako ishuke Bwana Yesu kwa ajili yao, watetee, wapiganie, e Bwana. Nami nafuta kila baya kwao, nafuta kila historia mbaya kwao kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. E Bwana Yesu, achilia neema yako, oh mkono wako, oh mkono wako, wapokee muujiza, wapokee muujiza, wapokee katika jina la Yesu Kristo. Nami e Bwana Yesu ninawaombea mema yako e Bwana ndani yao, kwenye maisha yao, kwenye maisha yao, majina yao yafanyike moto popote yalipo, popote yalipo, yanapojadiliwa majina yao yafanyike moto, yafanyike moto, yafanyike moto, moto lao, moto lao kwenye vikao vya wachawi, majina yao yawe moto, ajenda zao ziwe moto, popote, moto, moto, moto kwenye kazi zao, majina yao yakijadiliwa yawe moto ulao, yawe moto ulao. E Bwana, uwaguse, uwaguse Bwana, uwaguse Bwana, uwaguse Bwana, uwaguse Bwana, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. E Bwana Yesu, achilia neema yako kwa ajili yao, kwa ajili yao, kwa ajili yao. E Baba, Bwana Yesu, ninakuamini, ninakuamini kwa tendo hili la imani Amini. Tazame Baba, binti huyu, kijana huyu, mama huyu, baba huyu, mtoto huyu, familia hii, kikundi kile, Baba, yamkini wanateseka tayari kwenye maamuzi ya vikao, wanaona matokeo mabaya yaliyotokana na vikao vya uharibifu. Yesu Kristo, Yesu Kristo, kila pando asiyoipanda baba yangu nitaling'oa, nitaling'oa, nami ninang'oa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Out, toka, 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 achia maisha yake, achia uharibifu ambao umemkalia. Anatembea kwenye kiti cha walemavu, yeye sio mlemavu, anashindwa kwenda shule, anashindwa kufanya kazi, kazi haiendi. Out, achia maisha yake, faida ionekane, achia, achia biashara yake. Vikao vyenu vimepelekea tumbo lake alizai, alishiki mimba, mimba inaharibika ikiwa na miezi miwili, mitatu, mitano, nane, wanazaa kile ambacho kimekufa. Achia, achia wote ambao mmekaa kikao cha uharibifu kwenye maisha yake. Ninatuma moto kwenu, napasua falme zenu, vikao vyenu na visambaratisha katika jina la Yesu. Vikao vyote na wale maajenti ambao wanapeleka majina ya watoto wako hawa, wanapeleka majina kwa maajenti, kwa waganga wa kienyeji ili uharibifu utokee, nami natuma uharibifu huo urudi kwao kwa jina la Yesu. Kila shimo waliochimba watatumbukia wenyewe kwa jina la Yesu. Pokea neema ya Mungu sasa na kukomboa na kununua tena kwa damu ya Yesu, kwa damu ya thamani. Ikuhamishe mahali ulipokuwa, ikuhamishe mahali ulipokuwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Aya, hamisha, aya, aya, toka, toka, chomoka, chomoka. Umekwenda mbali sana na asili yako ya kumiliki na kutawala. Umeenda mbali sana na asili yako ya kupata faida. Umeenda mbali sana na asili yako ya kufanikiwa. Umeenda mbali sana. Rudi, rudi, Bwana anakuita, Bwana anakuita. Rudi, rudi. Vikao vya uharibifu vimefarakanisha ndoa, watu wametengana. Nami narejesha, narejesha mtu mume, narejesha mtu mke, narejesha watoto. Rejea kwa jina la Yesu, rejea kwa jina la Yesu. Moyo ambao umejeruhiwa kwa ajili ya matokeo ya vikao vya uharibifu, nami nautuliza moyo kama ambavyo Mungu unasema, watulizeni mioyo watu wangu, asema Bwana. Kawaambieni Yerusalemu kwa sauti kuu ya kwamba vita vyake vimekwisha na uovu wake umeachiliwa. Moyo uliochoka, pokea nguvu mpya. Moyo uliochoka, pokea nguvu mpya, pokea nguvu mpya. Moyo uliochoka kwa watoto wa kiume na watoto wa kike, mioyo iliyochoka, pokea nguvu mpya. Mkapae juu kama tai, mpige mbio ambazo hazitazuilika katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, na kukomboa kwa damu ya thamani. Bwana Yesu, nalibariki jina lako na kutukuza. Ninatabiri mema juu ya mpenzi mtazamaji huyu. Natabiri kubarikiwa, ninamtabiria mema, mambo makubwa na ya ajabu. Namtabiria kupata na kufanikiwa, namtabiria uzima wa milele, namtabiria baraka, namtabiria mema tu katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Ninatabiri uzima na amani kwenye familia zao. Natabiri ya kwamba watakuwa salama, wataongezeka katika jina la Yesu Kristo. E Bwana Yesu, ninakubariki, ninakuinua, ninakutukuza. Mungu wangu, Baba yangu, asante kwa ajili ya mpenzi mtazamaji huyu ambaye Bwana umempa kibali na nafasi kwa ajili ya ibada hii ya maombi usiku wa leo. Bwana Yesu, asante. Naam, mpenzi wangu mtazamaji wa TV Gospel TV, nakushukuru sana kwa sababu ya neema ambayo umepata usiku wa leo. Basi kwa maombi utatuma kupitia namba hapo chini ambazo zinapita hapo chini, utatuma hapo na Mungu watakuombea. Basi nakwenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya kipindi chetu. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa sababu ya uaminifu wako. Jina lako ninaitukuza, jina lako libarikiwe sana kwa ajili ya ibada. Ninambariki huyu ambaye amempa neema na kibali kusimama mahali hapa sana kwa ajili ya yote Mungu umefanya. Nami Bwana Yesu ninakubariki kwa ajili yake. Achilia neema yako, nguvu yako ya ajabu, ukapate kumlinda sawasawa na mapenzi yako. Usiku huu Bwana Yesu unapopumzika, neema yako isimame ndani yake, katika jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.